Hello, habari yako? Naitwa Elizabeth and I'm very excited kuongelea hii bidhaa ya leo kwa sababu ni muhimu sana kwenye kulinda na kutunza na kuboresha afya zetu. Inaitwa Forever Aloe Vera Gel. Na yawezekana ushawahi kuisikia na kuiona, lakini bado haujajua kwa nini ni muhimu kwako kuweza kuitumia. Na katika dunia hii ya leo, zaidi ya 70% ya vifo vinavyotokea duniani vinatokana na magonjwa yasiyoambukizana, yani tunaita lifestyle diseases. Na yote haya yanatokana na jinsi mifumo yetu ya maisha ilivyo kwa sasa hivi. Na ndiyo maana wakati huu we cannot afford kutokuwa careful au kutowekea macho na kuangalia namna gani tunatunza na kuboresha afya zetu. Lifestyle zetu zimebadilika sana, kuanzia namna tunavyokula. Ukijiuliza, je, unakula mboga mboga na matunda kwa kiasi ambacho unashauriwa? Kwa sababu Shirika la Afya Duniani linashauri tule mara 5 hadi 9 kwa siku mboga mboga na matunda. Lakini kutokana na ubizi wetu mara nyingi inakuwa ni vigumu, inakuwa hatufikii hicho kiwango ambacho tunashauriwa. Lakini hata kama tunakula mboga mboga kwa wingi, mara nyingi unakuta kuanzia ile ardhi ambayo imeilima hiyo mboga tayari virutubisho vyake vimeshapungua. Kwa hiyo ina maana hata madini unayoyapata yana upungufu fulani, kwa sababu tayari kuanzia ardhini vimepungukiwa. Lakini mpaka tunda likufikie pia linapita sehemu nyingi sana, inachukua muda pia. Kwa hiyo kote huko njiani inapozunguka na kupita kufikia, ina nafasi pia ya kupoteza virutubisho vyake vingi sana. Kwa hiyo at the end of the day unajikuta umekula ndio, umeshiba, lakini mwili haujapata virutubisho. Na miili yetu inalishwa na vile virutubisho. Kwa kama haijapata virutubisho na tumejisikia tu tumeshiba, ina maana bado miili yetu haipati kupata afya yake vizuri inavyotakiwa. Na ndio maana wanasema tunakuwa mara nyingi overfed lakini undernourished, kwa sababu pia ni rahisi sana kula vyakula ambavyo ni fast foods. Inawezekana hauli balanced diet mara nyingi, kwa sababu unaangalia tu hapa nina dakika chache, then unachukua kitu ambacho ni rahisi kupatikana. Lakini hiyo inapelekea kwamba miili yetu kila siku inakuwa iko kwenye gap, yani inakuwa ina nutritional gap, kwamba mwili unahitaji kiwango fulani lakini wewe umeipa pungufu. Na hiyo ndo inapelekea matatizo mengi sana ambayo tunayapata. Inawezekana kuchoka choka mara kwa mara, ukawa na kusikia unashindwa kufanya nguvu kwa uwezo ambao unatakiwa ufanye wa mwili wako. Lakini pia hata vitu vingine tunavyoweza kuvidharau kama kutokupata choo kila siku, vyote hivyo ni ishara kwamba mfumo wako wa mwili haujakaa vizuri au kuna sehemu ambayo mwili unapungukiwa. Lakini pia kwenye dunia hii yetu ya leo tuna uchafu na takataka nyingi sana ambazo hazitakiwi ziingie ndani ya miili yetu, lakini zinaingia kutokana pia na lifestyle zetu. Mara ngapi tunanunua vitu kwenye supermarket ambavyo vipo processed, ina maana vimeongezewa huko kemikali fulani ili ziweze kukaa muda mrefu, zingine ili ziweze kuwa kwenye namna fulani ambayo ni rahisi tu kuichukua na kuitumia kwa uharaka. Lakini vyote hivyo vinapelekea kuongezeka kwa hizo takataka ambazo mwilini zinaingia na hazikutakiwa zibaki mwilini. Sasa mara nyingi pia hata hatunywi maji ya kutosha kusaidia mwili kuondoa hizo taka mwili au huo uchafu ambao unaingiza kutokana na vyakula tunavyokula, kutokana na lifestyle zetu. Wakati mwingine hata stress peke yake pia inapelekea takataka fulani kutengenezwa na kubaki ndani ya mwili. Lakini pamoja na vyote hivyo tunakuwa hatuusaidii mwili kwenye kuondoa huo uchafu. Ndio maana inakuwa rahisi sana mwili kufikia kwenye point ambayo unaanza kukuonyesha dalili za kuchoka, za kuzidiwa, kwamba unashindwa kuperform katika ile level ambayo ilizoea kuwa performed. Ndio maana ni muhimu sana kujiuliza, je, unatumia antioxidant gani? Antioxidant ndio hicho kitu kinachosaidia mwili kuondoa hizi effect za taka mwili na uchafu ambao tunauingiza kutokana na vyote tunavyovipata, kuanzia kwenye impurities za kwenye chakula, hewa tunayoivuta, yawezekana hata kwenye kitu unachokipaka kwenye ngozi, kwa sababu eventually yote inaenda kunyonywa na kuingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo je, unajipa nini katika mwili wako kwa ajili ya kujiongezea virutubisho ambavyo unavikosa kwenye chakula? Lakini je, unafanya nini kusaidia kusafisha na kuondoa taka mwili ambazo zinaingia ndani ya mwili kila siku? Kwa hiyo hapo ndo maana tunaikuja kuiongelea bidhaa inaitwa Forever Aloe Vera Gel, kwa sababu kampuni ya Forever Living Products ambayo kwa miaka 40 imekuwa ina deal na bidhaa zinazotokana na aloe vera, ambayo aloe vera inajulikana kuanzia zamani sana kwamba ni miracle plant. Ina faida nyingi sana ndani na nje ya mwili wa binadamu. Na ndio maana kampuni ya Forever Living Products iliamua kuutumia huo mmea na kumake sure kwamba kuanzia shambani inapolima mpaka inapotengenezwa kuwa bidhaa ikaja mkononi mwako, inatengenezwa kwa njia za kiasili.
Ina maana naturally bila kuweka madawa yoyote ambayo baadaye wanajua yataingia ndani ya mwili wako na kukupa madhara. Haitumii madawa yoyote ya kemikali na imetengenezwa na kuwekwa kwenye namna ambavyo unavyoinywa inakuwa ni kama unakula fresh kutoka kwenye jani lile lililoko shambani. Faida nyingi sana zipo kwenye kutumia aloe vera gel. Nitakwambia just a few muhimu. Kwanza kabisa ni itakapofika kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, inaanzia kazi hapo kwenye kusaidia kuusafisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu hiyo ni njia ambayo inabidi ipitishe na kunyonya chakula inavyotakiwa. Lakini mara nyingi kutokana na vyakula tunavyokula havina mboga mboga kwa wingi, ina maana ni rahisi sana kwa vitu vibaya tunavyokula kunata kwenye kuta za mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, na hiyo inapelekea kupunguza hata namna ambavyo mwili wako utanyonya chakula. Kwa hiyo aloe vera gel ina faida ya kwanza kusafisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula ili chakula kichafu na ambacho kimebaki kiweze kuondoka kwenye system yako. Lakini pia inasaidia hiyo kuongeza namna ya usagwaji wa chakula kwenye mfumo wako, kwa sababu pia ina zile enzymes ambazo zinasaidia kwenye chakula kuweza kusagwa vizuri. Lakini pia kwa sababu imesafisha, ina maana hata chakula kizuri unachokula, balance diet unayokula itanyonywa kwa urahisi zaidi kuingia ndani ya mwili wako na kukupa afya nzuri zaidi. Ndio maana utajisikia una nguvu zaidi, unakuwa vibrant zaidi, kwa sababu umepata lishe iliyotakiwa. Sio kwamba chote chakula kizuri umekula alafu kimeenda kutoka, kwa sababu hakijanyonywa, haujaandaa vizuri mazingira ya hicho chakula kunyonywa vizuri ndani ya mwili wako. Lakini pia matatizo mengi sana yanatokeaga kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu chakula kinakuwa kinashindwa kupita vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hatuli mboga mboga kwa kiasi tunachoshauriwa. Tunashauriwa mara 5 hadi 9 kwa siku, lakini mara nyingi waga hatufikii hiyo amount. Kwa hiyo unavyoongeza uwezo wa chakula chako kupita kwa urahisi, inamaanisha watu wengi sana ambao unakuta alikuwa na shida ya kutokupata choo kila siku, itasaidia kwenye mtu kupata choo mara kwa mara zaidi. Lakini pia inagusa sana mfumo wako wa kinga mwilini. Tunamuita mfumo wa kinga ya mwilini ni kama yule daktari aliyeko ndani ya mwili wako. Kwa kabla hujaenda kutafuta daktari, ni muhimu kujiuliza, je, ninampa nguvu yule kinga yangu ya mwili ndani ya mwili wangu? Na aloe vera gel ni njia mojawapo ambayo unaweza kuitumia kuboresha mfumo wako wa kinga mwilini ili kusaidia kuondoa na kupunguza effect za magonjwa ambayo yanatukumba. Lakini pia itaboresha na kung'arisha zaidi ngozi yako na nywele zako, utajikuta zinasaidia kwenye kukua kwa uharaka na vizuri zaidi kwa sababu ya virutubisho pia vinavyopatikana. Lakini ina wingi sana wa virutubisho, ndio maana tunaita inakupa nutrient boost. Yawezekana haujala vizuri, haujapata virutubisho vingi kwenye chakula ulichokula, lakini unavyokuwa umepata aloe vera gel, kwa sababu ina mkusanyiko mwingi sana wa virutubisho, inakusaidia kwenye mwili wako kupata vile ambavyo ulivikosa kwenye mlo wako wa kawaida. Lakini pia aloe vera iko kwenye mfumo wa alkaline. Yaani kuna vitu ambavyo ni acidic na ni alkaline. Miili yetu inatakiwa iwe alkaline zaidi ili kukimbiza zaidi magonjwa, kwa sababu magonjwa mengi sana yanakuwa na kuendelea kukaa mwilini kukiwa kuna acid nyingi mwilini. Kwa hiyo unavotumia aloe vera gel inasaidia kupunguza hiyo wingi wa acid mwilini na kusaidia pia kukimbiza magonjwa ambayo yanapenda sana sehemu ambayo ina acid mwilini kwa wingi. Lakini pia faida nyingine kubwa sana, aloe vera gel ina faida ya kuwa antioxidant. Tukisema antioxidant, ina maana inaondoa zile free radicals ambazo tunaziita ni kama taka mwili ambazo mwili unaziingiza, wakati mwingine mwili unazitengeneza wenyewe, na zinapelekea sana mtu kwenye kuzeeka, lakini pia kupata magonjwa. Magonjwa yote haya ya lifestyle diseases mara nyingi ni shida ya free radicals ambazo zimeenda kuharibu zile seli nzuri mwilini. Kwa hiyo antioxidant ni kitu ambacho kinakuja kunyonya zile free radicals na kuzisaidia kuziondoa kwenye mwili wako. Kwa unavotumia antioxidant kwa wingi, ina faida nyingi sana ndani ya mwili wako, kwa sababu inaboresha afya yako kutoka ndani, lakini pia ina faida ya kukufanya uendelee kuonekana mdogo zaidi, na maana inajenga udogo wa mwili wako, yani ni anti-aging, ina anti-aging effect. Kwa hiyo inakufanya ukiangalia mtu ambaye anatumia aloe vera gel mara kwa mara na mtu ambaye hatumii, utaona jinsi ambavyo afya ya mmoja imeboreshwa zaidi ya mwingine. Lakini aloe vera gel itazidi kukupa faida nyingi sana, tunasema kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo wako, kwa sababu inagusa maeneo yote ya mwili wako, na ndio maana ni mojawapo ya bidhaa muhimu sana kuitumia kwa mtu yoyote ambaye anataka kuboresha afya, sio kwa mtu ambaye ni mgonjwa anataka kupona, kwa sababu sisi hatuuzi dawa, na hata aloe vera Gel sio dawa, hata kama inaweza ikakusaidia kuboresha afya yako, lakini sio dawa, na hivyo haina nia ya kutibu kitu chochote kile, ugonjwa wote ule wa kihospitali. Cha kwanza kwa mtu ambaye anaumwa, tunashauri nenda kwa daktari akuangalie, lakini atakavyokuambia kwamba angalia lishe yako pia, make sure unatumia aloe vera gel ikusaidie kuboresha na kukuza zaidi lishe yako na kuboresha afya yako kwa namna hiyo. Aloe vera gel utaitumia walau mara moja kwa siku, unaweza ukaitumia hata mara mbili. Kama ni mara moja, inamaanisha itumie cha kwanza kabisa asubuhi. Ukiamka, weka robo glasi au nusu glasi ya aloe vera gel, halafu kunywa kabla hujanywa kitu kingine chochote. Itasaidia kwenda na kufungua njia na system yako na kukupa that energy ambayo itakusaidia kuwa na siku ambayo ina nguvu na afya ambayo imekamilika. Unaweza ukanywa mara mbili kwa siku pia na jioni, haina shida, na unashauriwa kunywa walau dakika 30 kabla ya hujala kitu chochote. Na tuna flavor tofauti pia ambazo zitamfaa hata mtoto, kwa sababu pia ungependa na mtoto kinga yake ya mwili iongezeke, unapenda na yeye apate virutubisho vilivyokamilika, na yeye pia aweze kuboresha afya yake kutoka ndani mpaka nje, na ndio maana kuna na yeye pia mtoto anakuwa recommended kutumia aloe vera gel. Kitu kikubwa ni kushauri invest kwenye afya yako. Usione shida kutumia kitu ambacho kitakusaidia kwenye kuboresha afya yako kwa huko mbeleni, kwa sababu wanasemaga ukiona afya ni expensive, jaribu ugonjwa. Na mara nyingi ukitegemea mtu usubirie mpaka tatizo kubwa lije, inakuwaga unaishia kuregret au kuishia kujilaumu.